Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe MKEMIA TV.
Wao pia watashuka dhidi ya Medeama wakiwa na alama 2, wakiwa na buruza mkia kwenye kundi lao. Sare ya pointi 1 kule Ghana imewarudisha Yanga kwenye kutafuta hatua ya robo finali.
Na ukiliangalia kundi lao na bahati iliyokuwepo, siku Yanga anaongeza pointi 1 na Medeama anaongeza pointi 1, Ahly na Belouizdad na wenyewe waliongeza pointi moja moja. Ahly walipata sare wakiwa nyumbani, maana Belouizdad wamepata sare wakiwa ugenini, lakini Yanga walipata sare wakiwa ugenini na Medeama akapata pointi akiwa nyumbani. Kwa hiyo kundi la Yanga limezidi kuwa open kwa sababu kila mtu ameongeza pointi moja moja. Angekuwa mmoja ameongeza pointi 3, mfano Ahly, maana wangefanya nafasi moja ibaki kuwa ndio inagombewa zaidi, ambao sasa Yanga angeanza kuipigania yeye, Belouizdad na Medeama. Lakini kwa sasa hivi ilivyo, hata Yanga na nafasi sawa na Ahly, kwa sababu hauwezi kujua Ahly mechi zinazokuja atazicheza vipi na Yanga atazicheza vipi. Bahati mbaya tu ni kwamba Yanga ana mechi moja na Ahly ugenini. Lakini bado tumeona timu nyingi tu zinakwenda kama Belouizdad wamekwenda kutoa sare na Ahly kule ugenini. Kwa kikubwa kwa Yanga ni kuamini nafasi ipo. Lakini kama nilivyosema kwa Simba, mechi inayofuatia ndio fainali. Yanga akikusanya point 3 dhidi ya Medeama, tayari manake amerudi tena kwenye reli, anaweza akasema sisi tunawania kwenda robo fainali. Kama akapoteza hiyo mechi, basi safari imeisha. Zilizobaki itakuwa ni kwenda kufanya show show tu na kwenda kumalizia ratiba, kwa sababu hauwezi ukapoteza mechi ile tena ukabaki na pointi 2 kwenye kundi ukiwa umebakiza mechi 2 mkononi, afu ukasema mimi nataka kufuzu na kuna watu wengine wana pointi 7, wana pointi 8 kwenye kundi lako. Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga wanakwenda kucheza fainali, na mimi niseme kwa mashabiki, unajua mashabiki wa Tanzania wa Simba na Yanga wote wamekuwa ni wale mashabiki ambao eti timu ikishinda tu ndio wanakwenda uwanjani. Wale Manchester wangeachaga kwenda uwanjani kabisa, tungekuwa hata hatuwaoni. Lakini watu bado wanakwenda. Ushabiki pia ni pamoja na kuwa unaweza kuvumilia maumivu. Mpira una raha na una maumivu. Sasa ukiwa ni mshabiki unapenda raha raha tu, basi wewe sio mshabiki wa soka. Chagua mchezo mwingine, labda unajua, sijajua, labda draft mdako inawezekana ukawa kule, kwa sababu kule hata ukifungwa ni kitu cha kawaida inaonekana. Lakini kwenye football lazima utapoteza, football lazima utapata sare. Kwa hiyo kwa timu zinaporudi nyumbani, kwa Yanga na Simba kuja kucheza nyumbani ikiwa ni kama fainali, mashabiki wajitokeze kwa wingi sana kuziunga mkono timu zao. Wa Yanga waende kwa wingi kwa ajili ya timu yao, maanake wakaibebe siku iweze kuibuka na hizo point 3. Wa Simba waende kwa wingi wakaibebe timu yao iweze kuibuka na point 3. Na huo ndio ushabiki wa dhati. Usio ukawa ushabiki wa ili mradi tu wewe ukivaa jezi basi waseme ni shabiki wa timu fulani. Hiyo sio sawa sawa.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini Yanga wanavyocheza kwenye ligi kuu ndio wanacheza hivyo kwenye Champions League, hawachezi Champions League.
Hapana, wanacheza vizuri. Wangekuwa hawachezi ki Champions League wasingesawazisha dhidi ya Ahly. Wangekuwa hawachezi ki Champions League wasingesawazisha dhidi ya Medeama. Shida mimi nilisema kwamba, na narudia kwamba Yanga walichelewa kugundua kwamba hii ni Champions League na inatofautiana na kombe la shirikisho. Na hii ni yale maneno yenu ya mentality. Tutapiga mtu ndani na nje, tutapiga no, kwenye Champions League kuna tofauti kidogo. Lakini kama Yanga wangekuwa wanajua sisi tumemaliza shirikisho tunakwenda Champions League. Na kama unakumbuka nilikuwa nawaambia zile mechi na wale nani wale, sijui Djibouti sijui nani, zile ilikuwa bado Champions League.
El Merreikh.
Unapoingia kwenye makundi, kama unakumbuka nikasema hii ndio Champions League sasa. Sasa kwa Yanga kama wangegundua mapema na type ya uchezaji wao walionao Yanga, mimi naamini wangeweza hata sasa hivi wangekuwa wamekusanya hata point 4 angalau. Lakini bado nafasi ipo, na naamini Yanga baada ya kuwa wamecheza hizi mechi, wamecheza 3 sasa hivi, wamepoteza 1, wamepata sare 2. Kuna kitu wamekipata kitakuwa kimewabadilisha, na tunaamini kwenye mechi hapa nyumbani kama watakuwa wamejipanga vizuri, watamtuliza Medeama, watapata hizo point 3, wataamsha hiyo ari. Kwa sababu kingine niwaambie jamani, nyinyi mnapenda timu zenu Simba na Yanga na kadhalika, ni kitu kizuri kwa sababu ndio timu za Tanzania, lakini hakuna raha zaidi kama kuona tuna timu mbili zote zikaenda hatua ya robo finali, kwa sababu Tanzania ilikuwa kati ya timu chache, ya nchi chache ambazo zina timu mbili zimeingia kwenye hatua ya makundi. Hata Morocco walikuwa hawana. Sasa leo tuna timu mbili, halafu ifike robo finali hata timu moja haijafuzu. Hebu zungeni mkono hizi timu kwanza, halafu baadaye si mnaogopaga kuzomeana, afu tutazomeana baadaye, kwa sababu kwanza mpira wenyewe ndio raha kuzomeana. Watu mkizomeana unakasirika, hutaki kuzomewa. Ingekuwa watu wanaogopa kuzomea, mimi mashabiki wa Yanga wanapiga kelele, alafu hata siwasikia, yaani nawaangalia tu, si ndio? Na wala hata sina hofu ya kitu chochote, kwa sababu najua kwenye mpira kila mtu ana uwezo wa kusema kitu chake. Usiogope kusema kwenye mpira wala usiogope kusema kwenye mpira. Lakini kwenye swala la timu, mimi kwangu, hata kama mnaona hamwezi kurudisha utaifa, basi kila mmoja aunge timu yake mkono kwa nguvu, ili tuweze kuvuka hii hatua. At least kama tutapata timu zote mbili au timu moja itakuwa ni jambo zuri sana.
Aziz Ki mwanzo alianza vizuri kwenye ligi, siku zinavyozidi kwenda ni kama mashabiki wa Yanga hawaridhishwi na performance yake, licha kuwa mwalimu Gamondi amekuwa akimpa nafasi kubwa ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza.
Hapana, Aziz Ki watamuonea kipi ambacho wamekosea. Mechi kaingia, mfano kama mwangalia mechi na Medeama, ameingia nafikiri amefanya shot on target mbili, shot off target moja kwa muda mfupi ambao kocha alikuwa amemuingiza. Wachezaji nao ni binadamu, kuna siku nzuri, kuna siku mbaya, na wewe unataka pia ujiulize, mchezaji ametufurahisha labda wiki moja wiki mbili zimepita, mbona wiki hii yuko hivyo? Kwa mimi naamini bado ni mchezaji mzuri, na Yanga wakiendelea kumvumilia bado ana nafasi ya kuwapa matunda, lakini kwake yeye Aziz Ki pia inabidi aongeze juhudi. Mimi kwangu namuona Aziz Ki ni mchezaji mzuri ambaye amepita kwenye academy, ana type zile za academy, uamuzi wa kiacademy, lakini bado sioni kama ana ile ni ule mchezaji ana determination ya kutaka kufanya jambo kwa nguvu. Mimi natamani kucheza namna hiyo. Ukiangalia kwenye Premier League, angalia kwenye Bundesliga, angalia kwenye Serie A wachezaji wanavyocheza. Mtu anacheza anakitaka kitu kweli kweli. Kwa hiyo akibadilisha tu kitu fulani hivi Aziz Ki, mimi naamini kabisa atakuwa msaada mkubwa sana.
Maxi Mpia Nzengeli na watu wanasema kama anashuka baada ya kuwa anapanda anashuka. Kuna wengine wanasema Maxi akicheza kwenye ligi kuu anacheza vizuri, kwenye Champions League anakosa nafasi ya kufanya vizuri.
Hapana, kwenye Champions League nafikiri mechi iliyomshinda ilikuwa ni ya Ahly. Na hii inatokea kwa wachezaji. Wakati mwingine anakuwa amepania mechi, alafu akiingia pale inakuwa tofauti na alivyotarajia. Na especially hizi mechi kubwa. Unajua mchezaji anakuwa anawaza vitu vingi, kuisaidia timu yake ishinde, anataka acheze vizuri ila Ahly pia wamuone, kwa sababu Nzengeli akiona na Ahly, hakuna mchezaji anacheza Yanga au Simba akiambiwa anataka kusajiliwa Ahly atakataa. Kwa hiyo anataka. Kwa hiyo saa zingine yale mawazo yanamfanya anakuwa na mambo mengi kwa wakati mmoja, anashindwa kucheza vizuri. Lakini Nzengeli ni mchezaji mzuri, ni asset kwa Yanga, na ninaamini kabisa kwamba wakati mwingine tena kwenye mechi anaweza kaibuka akawa shujaa wao. Kwa kuwe kuna ile tabia ya kuvumiliana. Mchezaji aweza kacheza mechi zote consecutively, yani kila mechi anacheza vizuri tu, haiwezekani. Hata kina Ronaldo huwa hawachezi hivyo. Mechi hii anacheza kiwango hiki, inashuka kidogo, lakini uzuri unapimwa kutokana na average. Nikiangalia average ya Max mpaka sasa hivi bado inaonekana anacheza vizuri na ni msaada kwa Yanga. Kwa hiyo wamuunge mkono, wasianze kumshambulia au kuanza kulalamika. Na mimi nashangaa kingine kwenye mpira wa Tanzania, hivi ukilalamika sana ndio unakuwa shabiki mzuri? Maana kila mtu analalamika tu, mtu akikosea mechi moja analalamikiwa. Then tujifunze wakati mwingine kuwa positive, sio kulalamika kwenye kila jambo dogo. Kwa hiyo Maxi kwa msimu tu umeanza mpaka sasa hivi kawafurahisha Yanga nafikiri mara nyingi zaidi. Kwa hiyo wanapaswa wamvumilie, na naamini atakuwa na muda wa kurudi akafanya vizuri zaidi.
Shukrani.
Asante sana.